Kichwa cha habari ya mada yangu kinasema mambo saba yenye kuangamiza. Mambo saba yenye kuangamiza. Mwenye kuandika aandike. Ni wajibu kila Muislamu atambue imani yake, atambue maharamisho yake na halali zake alizohalalishiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa mafundisho ya Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuacha kitu Bwana Mtume bila sisi kutueleza. Akatutahadharisha katika mafundisho yake, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqu au ijtanibu sab'atul muhbikat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Mambo hayo Mtume aliyataja na zimekuja hadithi na dalili mbalimbali katika mafundisho haya ya Bwana Mtume katika hadithi yake hii, na hata wanazuoni wetu kuhitilafiana katika hadithi hii. Lakini anyway, jambo kubwa tunalenga katika mafundisho sahihi kwamba sisi tunaambiwa na mtume wetu kwamba tujiepushe na mambo saba yenye kuangamiza. Anawaambia umati wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hali kadhalika tusitosheke kutosheka tu kwamba aliwaambia maswahaba, akawaambia Waislamu wa zama hizo, lakini ummati Muhammad ni sisi pamoja na sisi. Sasa haya maneno yanatugusa sisi, tujiepushe na mambo saba yenye kuangamiza. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Ashirku billah ni jambo lililowekwa katika mambo saba yenye kuangamiza, lakini linawekwa katika hayo hayo kwamba yanajumuishwa miongoni mwa dhambi ambayo kwamba inaitwa saba almuhbikati, mambo saba yenye kuangamiza, lakini ni ndani ya mambo saba katika madhambi makubwa, dhambi kubwa kubwa. Mtume akasema ashirku billahi ni moja ya madhambi saba makubwa, ikiwa ya kwanza hiyo kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Nini shirki? Ni nini kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Anasema ashirku huwa an taj'ala Allahu niddan wa huwa khalaqaka, ni kumfanya Mwenyezi Mungu wewe unamtengeneza Mwenyezi Mungu kwamba yupo, lakini unamfanyia Mwenyezi Mungu kuwa na Mungu mwingine, Mungu wa pili, Mungu wa tatu. Unaamini kwamba Mungu mkuu yupo, lakini kuna Mungu mwingine, mwingine Mungu mdogo, mwingine Mungu wa kati. Antajala Allahu nidan, kumfanyia Mwenyezi Mungu mwenzake kwamba naye ana mwenzake wa kuabudiwa. Unaona, ambaye utafanya kumwabudu, unafanya huwa wataabudu ghairu min Allah, unaabudu kinyume na yeye Mwenyezi Mungu. Miongoni mwake katika vitu hivyo alhajar ni mawe, walbashar na binadamu, au shams au kuabudu jua, au alqamar au kuabudu mwezi, au nabiyun au kumwabudu nabii au mtume, au sheikhun unamwabudu shekhe. Shekhe wako yupo pale, we sasa unamfanya kama shekhe wako kuwa ni Mungu pia. Au jini au jini au kuabudu jini. Jini unalitengeneza, linakupangia, linakushurutisha, linakufanyia mambo bila wewe kuyafanya, mpaka ukaulize kwa lenyewe. Likikataa unaacha, likisema usisali wewe hausali, kisa kwa sababu hilo jini linasema. Unalifanyia kuwa ni moja katika moja ya miungu kinyume cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo au najim au kuabudu nyota, unaona, au malaku au kumwabudu malaika, au ghairu dhalika, au kuabudu kinyume cha visivyokuwa hivyo.
Masanamu, mizimu, makaburi, watu wana itikadi hiyo, inaitwa ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Limeenea sana hili neno, wengi tunajua katika hali ya masanamu tu kwamba masanamu na mawe na nini kama vilivyotajwa hapa. Napenda kuwafunza na kuwakumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, ndugu zangu waumini Waislamu na wanadarasa wenzangu, kwamba jambo la kushirikisha Mwenyezi Mungu utajikuta umeshaingia katika shirki bila wewe kutambua wala kujua. Juzi tulimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukauaga vizuri kwa kheri zake na baraka zake na kila fursa zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wakati tunaanza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani hapa, nyoyo zetu ziliwaidhika, nyoyo zetu zikawa zenye khushui, kuogopa na uchamungu wa hali ya juu. Hata wale ambao tulikuwa tunaona ni sugu, hawaji msikitini, hawasali, hawafanyi nini, hawana ibada, lakini walibakia sifa za Uislamu tu, sifa za kuitwa majina tu. Na wao ya Rabbi siku hiyo walikuja msikitini hapo, anasema ya Rabbi toba, mwezi wa toba umeingia huu. Akaachana na yale aliyokuwa nayo yote, akaona aje kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwabudu. Tukasema alhamdulillah, ni jambo jema. Hata fulani naye amekuja, Allahu akbar, na fulani naye amekuja, Allahu akbar. Kumbe amekuja, sisi tuna nia tofauti, tunapokea mwezi huu kwa namna nyingi mbalimbali. Wenzetu miongoni mwetu sisi waliisha ufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni moja ya miungu. Unapofika ndo uchamungu wao unaonekana. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha, anaachana na ibada, anaachana na kila kitu, kheri zote zinazofundishwa katika dini na imani anaziacha, kwa sababu alichokuwa na kihofu kimefanya nini? Kimeondoka. Hiyo ni shirki, ashirku billah. Hamuogopi Allah ambaye aliamrisha sisi tufunge, kwa maana anaogopa Ramadhani kuliko kumwogopa Allah. Ni shirki. Lakini shirki imeenda sana hata mtu kufuata matamanio ya nafsi yake, ukadhani kwamba pengine wewe hauna ushirikina. Mwingine matamanio ya nafsi yake ameyafanya kuwa Mungu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Muhammad, afaraaita man ittakhadha ahawau ilahan, je, umemuona yule ambaye ameyafanya matamanio yake kuwa Mungu? Bimaana matamanio ya nafsi yanapokuwa yanamsukuma fanya hivi, yeye anayatii, hapingani nayo. Sasa kama inakuwa yanamwamrisha kufanya uovu, anatumbukia katika maovu yale. Kama yanamwamrisha kuiendea zinaa, basi yanampambia ile zinaa, na yeye anakuwa anayatii matamanio hayo. Kama ni wizi, ni uongo, uchawi, matamanio yanakuwa yanampeleka tu kwamba bwana, usipofanya hivi basi huwezi ukajisikia. Akayatii, akayafanya hivyo, tayari yale matamanio kwake yanakuwa ni Mungu, yanamwelekeza vitu. Kwa hiyo kuna dalili nyingi zimekuja katika Qur'ani. Anasema Mwenyezi Mungu kuhusu swala la kumshirikisha ni jambo baya sana katika Uislamu, na kila nabii na mtume amekuja kwa kukataa na kukataza jambo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hawakuikhtilafiana katika jambo hilo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu hata sisi ibada zetu ziepukane na ushirikina. Tuseme amina. Tumuombe Mwenyezi Mungu asitufanye sisi na kutusalitisha sisi kuwa ni wenye kuabudu kila siku tunatukuza, lakini kumbe tunachanganya na ushirikina pasina kujua. Allah anasema katika Qur'ani, inna Allaha la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe yeyote yule mwenye kumshirikisha, bali humsamehe yale yaliyo kinyume na ushirikina, yasiyokuwa yanaambatana na ushirikishaji. Mwenyezi Mungu ni mmoja mmoja asiyeshirikishwa. Waqala ta'ala innahu man yushriki billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar. Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakika ya jambo lilivyo, mwenye ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo mtu huyo. Faiyadhu billahi an dhalika. Tumwombe Mwenyezi Mungu atukinge na jambo hilo, sisi tusiwe wenye kuharamishiwa pepo. Anasema wa maawahu nar, na mafikio ya mtu huyu mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni motoni. Ni aya nyingi zimekuja na dalili yake tena. Mwenyezi Mungu anasema waqala ta'ala inna shirka la dhulmun adhimun, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa kabisa. Wal ayati fi dhalika kathirat, na aya nyingi nyingi zinazozuia ushirikina ndani yake katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni nyingi katika Qur'ani. Anasema faman yushriki billahi thumma mata mushrikan fahuwa min ashabun nar faqat'an, hakika mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu akafa aliyakuwa yeye yuko katika huo ushirikina, anasema fahuwa min ashabu nar qat'an, hakika mtu huyo ni miongoni mwa watu wa motoni moja kwa moja. Kama anna man amana billahi wa mata mu'minan fahuwa min ashabul janna, kama ilivyokuja kwamba mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu mtukufu na akafa hali ya kuwa ni mwenye imani ile iliyokuwa sawia kabisa, huyo ni miongoni mwa watu wa peponi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufanye sisi kuwa ni watu wa motoni, amin. Ndugu zangu, swala hili Mtume pia amelizuia. Waqala nabiyu sallallahu alayhi wasallama ala unabiukum akbarul kabair, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, ala, jamani, je, unabiukum, ni kujurishe kabair, miongoni mwa mambo makubwa. Maswahaba akasema naam, tuambie Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema al-ishraku billah, alhadith. Akasema ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo akasema tena Mtume, waqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni, jiepusheni, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Fadhakara minhu shirku, akasema miongoni mwake katika madhambi hayo saba shirki, shirki ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuombe jamani, Mwenyezi Mungu asitupambe sisi tukaduia katika hali ya shetani kutudanganyia ushirikina, tukauona ni mzuri, tukauchanganya pamoja na ibada za Mwenyezi Mungu mtukufu. Jambo la pili, mwenye kuandika andike. Alkabiratu thani, jambo kubwa la pili, Mtume akasema aqatl nafs, kuua nafsi. Kuua ni dhambi katika madhambi makubwa saba yenye kuangamiza. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu jalla fi'ula mtukufu, wamai yaktul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadba Allahu alayhi wa la'nahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Mwenyezi Mungu anasema waman yaktul nafsan, mwenye kuua nafsi ya mu'min wa Kiislamu, mu'mini Muislamu, mutaammidan, kwa makusudi, maksudi mazima kabisa bila sababu yoyote, fajazaahu jahannam, Malipo yake mtu huyo ni Jahannam, wa iyadhu billahi an dhalika. Mwenyezi Mungu asituwe malipo ya kuwekwa Jahannam katika dhambi za kutumbukia maswala ya uuaji, kama tutaguswa nayo, Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya Jahannam. Khalidan fiha, atakaa umo milele. Wa ghadhab Allah, Mwenyezi Mungu atamghadhibikia mtu huyo, amemkasirikia kwa hasira kali. Alaihi wa la'nahu, na amemlaani mtu huyo. Wa a'adda lahu adhaban adhiman, na amemwahidi mtu huyo mwenye kuua nafsi ya muumini mtaamidan, kwa makusudi, adhabu iliyokuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tuogope swala la kuua. Kuua, watu wanafikiri kwamba kuchukua panga pia ukamkata mtu ni sahihi kwa makusudi, ukakata, ukaua, ukachinja ni sahihi, lakini kuua kumekuja kwa namna nyingi, ndugu zangu Waislamu na wanadarasa wenzangu. Unaweza ukategemea kwamba wewe unaweza kwamba usije ukajikuta hauui, kumbe ulishagaua. Unaweza ukaua kwa kuchonganisha, ukawa muongo, na ule uongo ukawa fitina kwa wale uliowachonganisha, wakafikia hatua ya kuuana. Tayari wewe ndiye sababu ya kuua au kuuana kwa wale watu, tayari unahukumiwa dhambi ya kuua. Kuua kumekuja katika njia nyingi. Kumpa mtu sumu akafa. Hii hali inatokea kwetu sisi katika familia zetu. Tumeshuhudia katika mitaa, jamii zetu, watu wanavyokufa. Unakuta ukipeleleza, ukifuatilia, unaambiwa kauawa na mkewe, kisa mali ya urithi. Anachukua sumu anamwekea mmewe kwa sababu anataka yeye amiliki mali ile, na ile sumu inamuua mmewe kidogo kidogo, lakini yeye anajua dhamiri ya dhambi yake inamshtaki kwamba amelifanya jambo hilo, kaua. Lakini si katika njia hiyo tu, kuna watu ni mabingwa mashuhuri wa kuwatoa binti zetu mimba. Bahati mbaya wanakutikana katika uchafu, ima wametumbukia katika zinaa na wanakutikana na mimba, lakini kwa sababu ya aibu ile ya kupata mimba na familia ina utukufu, na wana ni mtoto wa shehe, itakuwa ajabu sana huyo, kapewaje mimba? Na mimi hapa sasa ni mama, nitaanza kusontewa vidole kwamba aliwaleaje binti zake. Sasa sala hilo linakuja katika hali inayokuja kuonyesha kwamba tayari anaanza kutafuta bingwa wa kutafuta kumtoa mimba, kumtolea mimba yule binti. Kuna watu ni mabingwa, wanadawa, anamnywesha binti, anakifisha kiumbe kilichomo hai ndani ya tumbo lake, kiumbe kilichotamani na chenyewe kiishi kama yeye anavyoishi. Kinalalama ndani ya tumbo, kinasukwasukwa na sumu, kisha kinakufa, kinatoka. Ameua. Lakini tunakuja hapa tunasali Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli. Sasa unakuta katika hali kama hiyo tayari umeguswa na dhambi ya kuua pasina kutegemea au ukajua, na hata hili la kuua kwa kutoa mimba ni kuua kwa maksudi. Fa'iyadhu billahi an dhalika, tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na vitendo kama hivi, kuua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi wala yazinun wala yaf'alu dhalika yulqa athama. Anawaongelea waumini Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu, anasema waumini wa haki na wa kweli waliomwamini ni wale ambao kwamba walladhina la yad'una Allaha la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, ni wale wasiomuomba Mwenyezi Mungu pamoja na miungu wengine. Katika shirki ile ya kwanza tulikuanzia kule, hawamchanganyi Mungu na miungu wengine. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, hawawezi kuua nafsi yoyote ile ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamisha isiuawe isipokuwa kwa haki.
Wala yazinun, wala hawazini, hawana uchafu wa zina. Waman yafalu dhalika yulka athama, na mwenye kufanya mambo hayo amechuma madhambi. Kwa hiyo ni jambo la kujiuliza sana sisi waumini Waislamu tunapokuwa katika ibada tukufu hizi. Mifungo ya Ramadhani inakuja kututakasa kutokana na uchafu na madhambi yaliyogandamana katika miili yetu, na ndo maana ikaletwa Ramadhani ili tuondoshwe katika hali hiyo, tutakasife. Tukisha takasiwa vizuri, tunagusa cheo cha uchamungu alichokitamka Mwenyezi Mungu katika sura ya pili ndani ya Qur'ani, aya ya nambari 183. Anasema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, ni wale tayari waliokwisha hapa na kumuunga mkono Mwenyezi Mungu na mtume wake kwamba wao hawatokuwa ni wenye kuleta machafu, hawaibi, hawazini, hawasemi uongo, hawafitinishi, hawafanyi mambo mengine yote katika amri na sheria alizokuja nazo mtume kutoka kwa Allah. Kisha hao ndo wakaingia kwenye daraja la imani. Mwenyezi Mungu akawaambia sasa hawa ndo naowaita ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tatakun. Muwe wacha Mungu, muwe karibu ya ucha Mungu. Unapokuwa karibu na ucha Mungu, sasa siyam inakuja kuondosha sasa, kutoa uchafu wote uliogandamana wa dhambi zilizokuwa zinakusumbua. Nimalizie kwa kusema kwamba ndo maana mgeni wetu alipokuwa na sisi, uliona watu tunaulizana, bwana, mbona umelegea? Mbona umekuwa hivi? Swaumu huyo imemkamata huyo, swaumu kali. Kwa maana mwili umechoka, mwili umelegea, maungo hayana nguvu. Maana Ramadhani, joto la Ramadhani limeyeyusha madhambi yako ndani ya mwili wako, yanaporomoka sasa, unatakaswa kwa utukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, kwa fursa hizo sisi tumeshinda, tumetoka katika Ramadhani. Sasa sisi ni watakatifu ambao kwamba tusije tukarudi tena katika uchafu wa kutumbukia katika haya madhambi saba. Pengine wengine tulishayafanya bila kuyajua, pengine tunayafanya bila kuyajua kila siku. Sasa nimeyaleta kwenu ninyi, Muislamu ajue ni nini ambacho kwamba yeye anatakiwa ajiepushe nacho. Ni maneno ya Mtume anasema, ijtanibu saba almubikati, basi jiepusheni na madhambi saba. Nimwombe Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutusamehe sisi sana na mwenye kutukumbusha sisi sana katika mafundisho ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya maliza bado yapo, tukipata wasaa siku nyingine inshallah tutaendelea kujifunza. Hapa nimeenda na mawili tu ya kwamba shirku billahi wal qatl, na kuua. Kwa maana hiyo basi yale yatakayokuja Allah atujalie. Tumwombe Mwenyezi Mungu wa sana umri mrefu, tujifunze, tufikie yote, tuyajue, tuyatendee kazi, yatufanye sisi kuwa ni wacha Mungu wa kweli waliohaidiwa na Mwenyezi Mungu na kupendezwa na Mwenyezi Mungu, na kisha wakapewa sifa ya uumini, na sisi tuitwe ya ayyuhalladhina amanu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki haki atujalie kuifuata, na atuonyeshe batili batili atuepushe kuifuata. Tuombe Mwenyezi Mungu asitufunike sisi kuwa katika dhambi za ushirikina, atuepushe sisi kuwa ni wasafi wenye kujiepusha na ushirikina, pamoja na madhambi ya kuua, kuua kwa kila namna, kuua kwa kila shida, kwa kila njia na njama ambazo kwamba shetani anatutengenezea, tunajikuta tumetumbukia katika madhambi ya shirikina na uuaji. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na aturehemu sisi sote kwa ujumla. Wa ilahuna kullakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.